Hospitali ya Kilutheri ya Haydom inayomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Mbulu ilifunguliwa rasmi mwaka 1955 ikiwa na vitanda 50 pekee. Imejengwa katika kata ya Haydom, mkoa wa Manyara, umbali wa kilomita 120 kutoka mji wa Babati ambao ni makao makuu ya mkoa, na kilomita 300 kutoka jijini Arusha, yenye huduma za kitaalamu za juu. Mwaka 1967 Haydom Lutheran Hospital iliingizwa katika mpango wa afya wa taifa na mwaka 2010 ikapandishwa hadhi kwa hospitali ya rufaa ya kanda. Baada ya safari ndefu ya huduma na kujitolea, hospitali hii imekuwa na vitanda zaidi ya 420, ikiwa nguzo thabiti ya huduma za tiba, tafiti za kitabibu na mafunzo ya kitaaluma. Tangu mwanzo, lengo kuu la hospitali hii imekuwa kwa sifa ya utukufu wake, kauli mbiu iliyotokana na Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 14. Wakati hospitali ilipopanuliwa mwaka 1966, maneno haya yaliandikwa kwenye bango la shaba na kuwekwa ukutani karibu na mlango mkuu, yakikumbusha kwamba Haydom ni mahali pa utukufu wa Mungu na kituo ambacho mataifa hupokea msaada kwa mwili na roho. Kwa kipindi cha miaka 70, Haydom Lutheran Hospital imeendelea kusimama kama alama ya ubora na matumaini. Ni mahali ambapo wito wa madaktari, wauguzi na wataalamu wa afya unakutana na maisha ya jamii, kuhakikisha afya na ustawi wa vizazi vya sasa na vijavyo. Hospitali hii ambayo iko katika Dayosisi ya Mbulu mkoa wa Manyara, safari yake ya kutoa huduma ilianzia mbali mpaka ilipofika sasa hospitali ya rufaa ya mkoa.
Hospitali ilianza ikiwa na jengo moja, lakini ikihudumia wakazi wasiozidi 5,000. Na kwa miaka hiyo yote hospitali imekuwa taratibu na mpaka kufikia umri wa miaka 70. Sasa hospitali ni ngazi ya rufaa ya mkoa ambayo inatoa huduma zake kwa zaidi ya watu milioni 2 wanaozunguka maeneo yetu haya, ambao wanatoka katika mikoa, mkoa huu wa Manyara, mkoa wa Singida, maeneo ya jirani ya mkoa wa Simiyu, mkoa wa Tabora, mkoa wa Dodoma na Arusha. Hospitali inatoa huduma zilizo bora sana kwenye maeneo yetu na ni kimbilio la wakazi wengi sana kwenye maeneo haya. Kwa kipindi hiki hospitali imekuwa na kuwa na majengo mazuri na vifaa tiba vilivyo bora sana. Na tunavyozungumza hospitali inatoa huduma za msingi na inapeleka huduma kwenye maeneo ambayo ni magumu kufika. Tunafika kwa magari, lakini kuna vituo kama vitano ambao tunavifikia kwa ndege. Kwa huduma za msingi tunahudumia zaidi ya wamama wajawazito 25,000 kwa mwaka na zaidi ya watoto 80,000 tunawapa chanjo kupitia hospitali hii. Tunashirikiana na serikali katika kutoa huduma hizi kwenye yale maeneo magumu kuyafikia. Pamoja na huduma za msingi, tuna huduma za kibingwa ambazo tuna madaktari bingwa wa magonjwa ya kike, obstetrician gynecologist, tuna madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, physicians, tuna madaktari bingwa wa pua, koo na sikio, yani ENT surgeons, tuna madaktari bingwa wa mifupa, orthopedic surgeons, tuna madaktari bingwa wa mfumo wa mkojo hasa kwa wanaume kwa maana ya urologist, tuna madaktari bingwa wa upasuaji and general surgeons, na pia tuna madaktari bingwa wabobezi kwenye upande wa mionzi, specialist radiologist. Lakini tuna vipimo vya msingi vikubwa sana, tuna CT scan, tuna x-ray, tuna echo na vipimo vingine, lakini pia tunafanya endoscopy kwa wale ambao wana magonjwa ya ndani hasa ya mfumo wa chakula, tunafanya uchunguzi.
Pamoja na huduma zote za matibabu zinazotolewa na hospitali hii, pia wamejitwika jukumu jingine la kitafiti.
Lakini pia tunafanya tafiti kubwa za kimataifa. Hospitali yetu ina kituo kikubwa cha tafiti ambayo tunafanya tafiti kubwa za kimataifa kushirikiana na vyuo vikuu vya ndani na nje ya nchi, na tuna machapisho zaidi ya machapisho 200 kwenye majarida ya kimataifa, peer review journals. Lakini pia kwa hospitali yetu kupitia kitengo hiki cha utafiti tuna zaidi ya wanafunzi 6 wanaofanya PhD ambao wako kwenye maeneo yetu. Lakini zaidi ya utafiti tumepeleka utafiti wetu hasa kuboresha huduma za afya, na sasa tumechangia katika kupunguza vifo vya mama na mtoto. Tumefanya utafiti mkubwa wa kitita cha uzazi salama ambao tumefanikiwa kupunguza vifo vya akina mama kwa 75% na vifo vya watoto kwa 40%. Haya ni matokeo makubwa sana ambayo dunia yote imeshtuka na inakuja kujifunza kwetu.
Hawajaishia kwenye tafiti tu. Kipaumbele kikubwa kimewekwa katika kuhakikisha wanatoa wataalamu bora wa afya.
Lakini zaidi ya utafiti na matibabu, hospitali yetu ni kitovu cha mafunzo. Tuna wanafunzi ambao wanafanya mafunzo yao ya utaraji, tuna madaktari kutoka vyuo vyetu vya ndani, tuna wauguzi, tuna wafamasia na maabara wanafanya internship hapa. Lakini pia tuna wanafunzi wa kimataifa kutoka mataifa mbalimbali, Marekani, Uingereza, Norway, Netherlands na Afrika, ambao wanakuja kwa ajili ya elective zao hapa. Wanakuja wanakaa wiki 6, wiki 10 wanajifunza. Kwa hiyo ukizunguka huku nje utaona wazungu wengi pamoja na Waafrika kutoka mataifa mbalimbali wanakuja. Zaidi ya hapo lakini tuna wanafunzi wa vyuo vya kati kutoka ndani ya nchi ambao wanakuja kwa ajili ya mafunzo yao. Lakini pia tuna taasisi ya sayansi za afya hapa Haydom ambao tunatoa mafunzo ya level ya diploma kwenye upande wa utabibu, upande wa maabara, upande wa uuguzi, famasia na radiolojia. Kwa ujumla Haydom ukiitazama katika kipindi hiki cha miaka 70 imekuwa sana na imekuwa kitovu cha huduma bora kwenye nchi hii, hasa kwenye maeneo ya kanda za kaskazini, hasa maeneo ya vijijini. Lakini pia imekuwa kitovu cha mafunzo na utafiti, ikifanya tafiti kubwa za kimataifa na ikichangia mchango mkubwa kwenye kuboresha afya za wananchi kupitia tafiti. Kwa upande wa research pia tuna Center of Excellence in Simulation Training. Ni mafunzo ambayo unamfundisha mwanafunzi kwa vitendo, ni tofauti na mafunzo ambayo tumeyazoea ya mtu kukaa tu darasani. Kwenye upande wa afya, mtu akijifunza kwa kutumia simulators, midoli, anajifunza kwenye mazingira salama. Kwa hiyo anakuwa na uhakika anapoenda kwa mtu ambaye ni mgonjwa na kumpa huduma iliyo bora sana. Kupitia mafunzo haya tumeleta mafanikio makubwa sana kwenye nchi yetu, hasa katika kupunguza vifo vya watoto wachanga, kupunguza vifo vya wamama wajawazito wakati wa kujifungua. Kwa hiyo sisi Haydom tumekuwa Center of Excellence, yani kituo ambacho kinaongoza kwenye kutoa mafunzo haya bora ambayo tunaita simulation based training. Kwa hiyo tuna vifaa mahususi vya kufanya mafunzo, tuna watu ambao wako well trained na wako well equipped kutoa haya mafunzo ya simulation training. Kwa hiyo sisi kwetu ni Center of Excellence, na mtaona kuna mataifa mengi yanakuja kujifunza. Sasa hivi Benki ya Dunia inawafadhili mataifa mengi kuja kujifunza Haydom. Wiki iliyopita tulikuwa na nchi zaidi ya 7, akina Cote d'Ivoire, Ivory Coast, Senegal, Chad, Nigeria wanakuja kujifunza, na sasa tunawasupport Nigeria katika kufundisha watu wa huduma wao wa afya katika kuhakikisha kwamba nao wanapunguza vifo vya mama na mtoto. Lakini imekuwa kitovu pia cha mafunzo. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote kuja kupata huduma zilizo bora sana za afya, lakini huduma pia za mafunzo hapa Haydom. Asanteni sana.
Dr. Patrick Safari Makambai ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani katika hospitali ya Kilutheri ya Haydom. Anaeleza kiwango kikubwa cha huduma zinazotolewa kwenye eneo hilo.
Hapa tulipo ni katika kitengo cha endoscopy ambako tunawahudumia wagonjwa wenye matatizo ya mfumo wa chakula. Kifaa hiki kina uwezo wa kugundua matatizo yaliyo kwenye mfumo wa mgonjwa, mfumo wa chakula kwa wagonjwa wetu, kuanzia kwenye koo la chakula, utumbo, tumbo dogo la chakula, lakini pia na utumbo mpana. Kifaa hiki kina uwezo wa kugundua matatizo kama vidonda vya tumbo, saratani, lakini vile vile na uvimbe ndogo ndogo zilizopo kwenye tumbo. Si kugundua tu, kifaa hiki ni cha kisasa kabisa, pia kina uwezo wa kuchukua kinyama au biopsy kwa lugha ya kitaalamu tunaita, na kugundua kama huu uvimbe alionao huyu mgonjwa ni uvimbe hatarishi au la.
Tunapenda kuwakaribisha wagonjwa wote au wateja wetu wote wenye matatizo ya mfumo wa chakula katika kitengo chetu cha endoscopy kwa huduma hii bora na ya kisasa kabisa, ili tuweze kugundua matatizo yao na tuyafanyie kazi. Karibuni sana.
Hospitali ya Haydom imejidhatiti vyema sana katika huduma za mtoto. Hapa daktari bingwa wa watoto Dr. Matei John Msele anaeleza huduma zilivyo.
Na mimi kama daktari bingwa wa watoto katika hospitali hii, kitengo chetu au idara ya watoto inatoa huduma mbili kubwa ambazo ni huduma za wagonjwa wa nje na magonjwa ya ndani. Kwa magonjwa ya ndani kwa watoto, tunafanya kliniki za kibingwa kila siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Na kliniki hizi tunakuwa tunahudumia watoto wote wenye magonjwa mbalimbali ambayo haihitaji wao kulazwa. Lakini kwa huduma za magonjwa ya ndani, yani maana yake kwa wagonjwa wanaohitaji kulazwa, tunalaza watoto katika vitengo vitatu vikubwa. Kitengo cha kwanza kinaitwa General Pediatrics, ambapo tunalaza wagonjwa ambao wana magonjwa mbalimbali, mfano magonjwa kama homa ya mapafu, kuharisha pamoja na utapiamlo. Lakini pia tuna kitengo cha magonjwa ambayo tunasema ni magonjwa ambayo yanahitaji uangalizi wa karibu, na magonjwa haya tunawalaza watoto katika kitengo cha pediatric ICU. Lakini pia kwa siku ya leo nitapenda zaidi kuzungumzia kitengo hichi cha watoto wachanga ambacho ni NICU kama mnavyokiona nyuma yangu. Kitengo hichi katika hospitali yetu ya Haydom kinaweza kulaza watoto ambao ni wenye umri chini ya siku 28, wenye changamoto mbalimbali zinazohitaji uangalizi wa karibu, wakati mwingine wale ambao wanahitaji vipimo, wanaohitaji sapoti, wanaohitaji uangalizi wa madaktari bingwa. Kitengo hichi mnachokiona nyuma yenu kina uwezo wa kuchukua takriban wagonjwa 60 au vitanda 60 vya watoto. Lakini pia kwa kuzingatia miongozo ya Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa, tunatoa huduma ambayo ni shirikishi, na huduma hii shirikishi mnaweza kuona kwamba kuna viti kila kitanda ambapo tunamshirikisha mama katika matibabu ya mtoto, hata kama mtoto anakuwa kwenye uhitaji wa oxygen. Sio hivyo tu, lakini kitengo chetu kina vifaa maalumu ambavyo ni vifaa vya kisasa kabisa. Mfano kuna CPAP machine. Hizi ni mashine kwa ajili ya kusaidia watoto kuweza kupumua. Lakini pia tuna vifaa vingine kama vile ultrasound au tunasema ni echo. Vifaa hivi lengo lake ni kuweza kugundua matatizo mfano ya moyo, matatizo ya ubongo kujaa maji mapema mtoto anapokuwa amezaliwa. Sio hivyo tu, tuna vifaa vingine vizuri, mfano tuna vifaa kwa ajili ya kusaidia manjano ambavyo mtoto anakuwa comfortable au anakuwa kwenye hali ambayo ni nzuri na ya uangalizi. Lakini pia kwa kuzingatia mahitaji makubwa ya wafanyakazi, hospitali ya Kilutheri ya Haydom ina wafanyakazi wa kutosha katika kitengo hichi. Unaweza ukaona takriban kila kitanda au kati ya vitanda viwili mpaka vitatu kinakuwa kina nesi mmoja, na unaweza ukaona wahudumu wakiwa wanahudumia watoto hao. Na madaktari katika kitengo hichi wanapatikana muda wote masaa 24, na madaktari hawa wanafanya kazi kwa moyo na weledi wa hali ya juu.
Hospitali ya Haydom imejidhatiti vyema sana katika huduma za mtoto.
Pembeni yangu hichi mnachokiona ni kifaa cha kisasa kabisa ambacho ni phototherapy, na lengo la kifaa hichi ni kusaidia watoto ambao wana manjano, na kama unavyoona kuna mtoto ambaye yupo tayari kwenye kifaa hichi. Ni kifaa ambacho ni cha kisasa kabisa na kinafanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Na hapa kama mnavyoona ni aina mojawapo ya CPAP. Hii ni mashine ya kisasa kabisa ambayo inaweza kusaidia watoto wenye changamoto za kupumua. Hii ni ya kisasa na inafanya kazi vizuri. Kama unavyoona pia kuna mtoto pembeni ambaye anapata huduma yetu hiyo. Na hapa mnamuona mama amekaa kwa furaha kabisa akimfanyia mtoto KMC au kumsaidia kupata joto. Tulivyosema kwamba sisi tunatoa matibabu shirikishi.
Kwamba tunamshirikisha mama wakati wote mtoto anapokuwa anahitaji matibabu, hata kama yupo kwenye oxygen, mama anakuwa comfortable kabisa kusaidia na kumfanyia KMC kama vile Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa linavyotushauri. Katika NICU yetu pia tuna constant supply au tuna upatikanaji wa oxygen wa muda wote ambao hauwezi kupungua au kuisha kwa wakati wowote, kwa sababu hospitali pia ya Kilutheri ya Haydom inazalisha oxygen ya kwake yenyewe. Kifaa hichi mbele yenu mnachokiona ni woma. Unaona ni woma ya kisasa ambayo inaweza kugundua joto la mtoto likishuka na inaweza kutoa pia alarm. Na pia kama mnavyokuwa mnaona kuna mtoto ambaye pia anapata huduma hii ya woma, na woma hizi ni special zaidi kwa watoto ambao wamezaliwa njiti au kabla hawajatimiza miezi ile 9. Mashine unaiona mbele yetu ni portable ultrasound, maana yake inabebeka, inaweza kumove kutoka kwa mgonjwa mmoja kwenda kwa mgonjwa mwingine, na hii inatusaidia kugundua matatizo mbalimbali ya watoto, mfano changamoto za kuzaliwa za moyo pamoja na matatizo mfano maji kujaa katika ubongo au kitaalamu tunasema hydrocephalus. Tuna madaktari ambao tayari wamekuwa trained au wamefundishwa kufanya kipimo hichi. Kwa hiyo vinafanyika kwa weledi mkubwa ili kuokoa maisha ya mtoto. Tungependa kuwakaribisha katika hospitali yetu ya Haydom, na tungeshauri pia wale ambao wanapenda au wanajifungulia nyumbani basi waje wajifungulie katika hospitali yetu ya Haydom kwa huduma bora na za kisasa. Asanteni sana.
Dr. Grayson Mtui, yeye ni daktari bingwa wa upasuaji wa mfupa. Anataja huduma zote zinazotolewa katika hospitali hii upande wa changamoto za mifupa.
Katika hospitali ya Kilutheri ya Haydom tunahudumia wagonjwa wenye changamoto mbalimbali za mifupa zilizotokana na ajali, aidha ajali za barabarani, kuanguka nyumbani, mashuleni au kwa wazetu walioanguka nyumbani katika sehemu zilizoteleza. Katika hospitali ya Kilutheri ya Haydom tunahudumia pia watu wenye changamoto za muda mrefu za mifupa ikiwemo kama changamoto za migongo, maumivu ya magoti au nyonga na viungo vingine vya mwili, joint mbalimbali. Katika hospitali za Kilutheri ya Haydom tunatoa huduma za matibabu kwa mifupa kwa njia aidha ya upasuaji au kwa njia ya operesheni kulingana na uhitaji. Pia katika hospitali ya Kilutheri ya Haydom tunahudumia watu tofauti tofauti. Katika hospitali yetu tuna vifaa mbalimbali vinavyotusaidia kuweza kufanya matibabu haya katika ubora na ujuzi wa hali ya juu. Kwa mfano, nyuma yetu tunaweza tukaona kuna mashine ya CM, tunaita kitaalamu CM, ambayo inatusaidia kuona kabisa moja kwa moja na kuweza kuangalia ubora wa kazi tunayoifanya papo kwa hapo. Huduma hizi za kibingwa katika hospitali ya Kilutheri Haydom imekuwa ni ukombozi kwa jamii yetu, kwani tumeweza kusogeza huduma za kibingwa katika hospitali yetu ya Kilutheri ya Haydom ambapo iko maeneo ya kijijini. Kwa hiyo watu wanaweza kupata huduma hizi bila kuwa na haja ya kusafiri kwenda kwenye mikoa ya mbali au miji mikubwa kwa ajili ya kupata huduma hizi. Hivyo basi tunapenda kushauri jamii yetu kwamba kama wewe una changamoto ya mifupa au una mpendwa wako mwenye changamoto ya mifupa, aidha iliyopatikana kwa kuvunjika au iliyopatikana kwa mifupa kuzoofika kwa sababu ya umri au changamoto nyinginezo, lakini pia wale watoto wenye changamoto za mifupa ambapo labda walizaliwa nazo, mfano kwa kiwango kikubwa tunaita kama matege, tunaweza kupatia huduma hizi hapa hospitalini. Tunawashauri muweze kufika hospitalini mapema bila kuchelewa, kwani tunaweza kupatia matibabu ambayo yataweza kuwasaidia kuwaondoa kwenye karaha na shida za muda mrefu kama vile maumivu, ulemavu, kushindwa kutumia viungo vyao vya mwili na hata kuongeza hali yao ya utegemezi katika maisha yao. Hii italetea faida kubwa sana, kwani kumtibu mgonjwa huyo mifupa sio faida kwa mgonjwa tu, ila ni faida kwa jamii nzima. Lakini pia tuna kitengo cha emergency ambapo kinafanya kazi kwa masaa 24 siku 7 za wiki, ambalo wale wote waliopata changamoto za mifupa za ghafla huweza kufika na kupatiwa huduma papo hapo. Lakini pia tuna kitengo cha ndani ambapo wagonjwa wanalazwa na kupatiwa huduma endelevu kulingana na mahitaji au matibabu yanayotakiwa kufanyika kwao. Karibuni sana Haydom kwa wote wenye changamoto za mifupa.
Kitabibu, ziko changamoto zinazoweza kutokea wakati wa matibabu ya upasuaji ambayo nayo yanaweza kuwa tatizo jingine. Kitaalamu huitwa magonjwa ya kiupasuaji ambayo hayawezi kutibiwa kwa dawa tu. Dr. Haite Samo, daktari bingwa wa upasuaji, anasema,
Mimi ninashughulika zaidi na magonjwa ya kiupasuaji ambayo hayawezi kutibika kwa dawa peke yake, isipokuwa upasuaji pia unahitajika. Magonjwa haya yanajionyesha zaidi kwa dalili za uvimbe, lakini sio vivimbe vyote vinajionyesha kwa kuonekana kwa macho dhahiri. Mengine yanatokea nje ya mwili, haya ndio yanaweza kuonekana, na mgonjwa anapokuja hospitalini anakuja kushtaki uvimbe anaouona hata yeye. Lakini wakati mwingine uvimbe unaweza kutokea ndani ya mwili, tumboni, kichwani, na mgonjwa anakuja kushtaki matatizo yale au dalili zile zinazotokana na uvimbe kuwepo. Sasa uvimbe, dalili ambazo zita ambatana na huo uvimbe inategemeana na huo uvimbe uko sehemu gani. Kama upo tumboni kwa mfano, unaweza kusababisha kuziba kwa njia ya chakula. Unaweza kuziba tumbo. Kwa hiyo mgonjwa atakuja na dalili zinazotokana na chakula kutokuendelea mbele na hatimaye kupata choo. Mgonjwa atasema mimi sipati choo, na maumivu pia. Uvimbe kama huo unaweza kutokana na sababu yoyote ile. Uvimbe unaweza kuwa unatokana na maambukizi kama jipu kwa mfano. Jipu sio, si tumezoea jipu linaonekana kwa nje, lakini jipu linaweza kutokea hata tumboni. Kwa mfano kidole tumbo au appendix inaweza kupata ambukizi ikatengeneza jipu, na jipu kama hili likasambaa kusababisha na maumivu sehemu zingine ya tumbo, lakini ni uvimbe. Sasa mgonjwa anapokuja hospitali hawezi kusema mimi nina uvimbe, atasema mimi nina maumivu. Huo ni uvimbe unaotokana na maambukizi.
ambayo nayo yanaweza kuwa tatizo jingine. Kitaalamu huitwa magonjwa ya kiupasuaji ambayo hayawezi kutibiwa kwa dawa tu.
Matatizo mengine ambayo ni ya kiupasuaji ni kwa mfano ajali, mtu akianguka akapigiza tumbo, bandama au ini au figo, viungo hivi vinaweza vikachanika ikasababisha damu kuvuja tumboni na mgonjwa atakuja na dalili za kupoteza damu. Haya ni magonjwa mojawapo ambayo sisi pia nina idara ya upasuaji ninahangaika nayo. Lakini uvimbe mwingine unaweza kuwa hautokani na ambukizi, unaweza kuwa hautokani na ajali, inaweza kuwa ni kansa. Kwa hiyo magonjwa kama haya hayawezi kutibika kwa dawa peke yake. Njia ya kiupasuaji unahitajika, na ndipo tunapochukua hatua ya kiupasuaji.
Wanagunduaje huyu mgonjwa amepata tatizo jingine?
Sasa namna ya kugundua, ukiachana na uvimbe ambao unaonekana kwa macho waziwazi nje, ambayo iko ndani ya tumbo, iko kifuani, iko kwenye ubongo, tunahitaji vipimo vingine kama ultrasound, kama x-ray au hata CT scan. Ndio vipimo muhimu ambavyo vinaweza vikatuonyesha kwamba uvimbe uko sehemu fulani na ni uvimbe unaotokana na nini. Na hata namna ya kuiendea kiupasuaji basi itatokana na kugundulika kwa njia ya upasuaji huo.
Mkurugenzi wa tiba Dr. Fides Kanuti anatueleza mengi yanayofanywa katika hospitali ya Haydom katika kitengo cha mionzi.
Leo ningependa kuwatambulisha kwenu kitengo chetu cha mionzi au kitengo cha radiolojia ambacho kiko katika hospitali ya Kilutheri Haydom. Katika hiki kitengo tunahudumia wagonjwa wa nje pamoja na wagonjwa wa ndani, na huduma zetu ni masaa 24 kila siku, ikiwepo siku za sikukuu pamoja na siku za weekend. Katika hiki kitengo chetu tunazo mashine aina tatu. Tunayo CT scan, lakini pia tuna x-rays, lakini pia tuna ultrasound. Kwa upande wa CT scan, CT scan yetu ni mpya na inafanya CT scan zote ikiwepo CT scan za mishipa ya damu. Lakini kwa upande wa x-ray tuna x-ray mpya kabisa tatu ambazo ni digital x-ray, ni x-ray za kisasa ambazo zinatoa picha pale tu unapopiga, haisubiri masaa, ni pale unakopiga picha inatoka wakati huo huo. Kwa upande wa ultrasound tuna ultrasound mpya kabisa. Tunazo ultrasound ambazo ziko maeneo tofauti tofauti. Kwa hapa radiolojia tunazo ultrasound tatu mpya, na za kisasa ambazo zinafanya ultrasound tofauti tofauti, zikiwepo vipimo vya moyo, echocardiography, Doppler ultrasound ambazo ni ultrasound za mishipa ya damu, lakini pia ultrasound nyingine zote za mwili mzima kama wataalamu wanavyojua. Lakini tuna ultrasound nyingine ambazo ziko katika kitengo cha wagonjwa mahututi ICU. Tuna ultrasound katika kitengo cha watoto wachanga chini ya siku 28 NICU. Tuna ultrasound katika kitengo cha huduma za wamama wajawazito RCHS, lakini pia tuna ultrasound labor ward. Na hizi ultrasound zote zinafanya kazi na zinatoa majibu sahihi kabisa. Kwa kitengo chetu cha radiolojia tunao wataalamu ambao wako tayari, wako certified kwa ajili ya kutoa huduma hizi, kupiga picha, lakini pia kutoa ripoti. Na ripoti zetu zinatoka ndani ya muda huo huo ukifanya kipimo. Yaani ukifanya kipimo unapata ripoti yako ndani ya muda mfupi, si zaidi ya nusu saa, unakuwa umeshapata majibu yako. Mashine zetu zote zimefanyiwa service, zimekaguliwa na ziko tayari kabisa kuwahudumia Watanzania. Sasa basi nikukaribishe sana Haydom Lutheran Hospital katika kitengo cha radiolojia. Utaweza kujua shida yako, utaweza kutambua kama kuna shida ya kansa iko kiasi gani, lakini pia kwa mama wajawazito utaweza kuona kabisa mtoto wako alivyo tumboni, pua, masikio, miguu, kama ana tatizo la moyo, kama ana tatizo la mgongo. Hivyo vitu vyote tunaweza kuvitambua kwa ultrasound zetu mpya kabisa. Karibuni sana Haydom Lutheran Hospital.
Hospitali ya Kilutheri ya Haydom katika kitengo cha maabara kimeweka utaratibu mzuri wa utoaji huduma za vipimo kama anavyoeleza mkuu wa idara Ramadhani Rasuli.
Idara ya maabara katika hospitali ya Kilutheri Haydom tunajihusisha na vipimo mbalimbali katika kuchunguza afya ya wagonjwa pamoja na wateja wetu tunawapokea, na tuna mashine mbalimbali ambazo tunatumia kwenye vipimo. Tukianza na clinical chemistry, tuna mashine zinazopima jinsi ini linavyofanya kazi, lakini pia jinsi figo linavyofanya kazi na level za cholesterol mwilini. Lakini pia tunapima minerals mwilini kama calcium, potassium, magnesium. Lakini pia tuna mashine za immunoassays ambazo zinapima hormones kama vile za uzazi na hormones za thyroid, na pia tunapima cancer markers and tumor markers, na pia tunapima cardiac markers. Lakini pia tunapima na electrolytes kwa clinical chemistry, na kwa upande wa hematology tunapima full blood picture. Tunafanya pia na baadhi ya special test kama sickle cell na osmotic fragility. Tunafanya na G6PD deficiency, reticulocyte count na peripheral blood smear. Lakini pia tunafanya test za coagulation kama PT, APTT pamoja na INR. Lakini pia tuna kitengo cha damu salama ambapo tunajihusisha sana na kukusanya damu wachangiaji ambao sasa tunao aina mbili, na wengi ni wa kujitolea kwa hiari, lakini pia wapo ambao huwa wana replace unit za damu zinazotolewa kwa wagonjwa wao ambao wamekuwa wameshalazwa tayari. Na blood donations huwa zinafanyika makanisani pamoja na misikitini, lakini pia katika shule na mikusanyiko mbalimbali. Lakini pia hizo huwa zinafanyika mara nyingi kwa siku za ibada, lakini pia siku za kawaida pia tunafanya blood donation hapa hapa maabara. Kwa hiyo kama unahitaji kuchangia damu na kusapoti huduma ya damu salama, unakaribishwa.
Tafsiri halisi ya utoaji wa huduma za afya inaonyeshwa katika hospitali ya Kilutheri ya Haydom. Katika haya yote yanayofanyika, tunabaki kwenye neno lile lisemalo, Kuwa sifa ya utukufu wake.